Unaishi nao wewe. Sawa. Ndio. Vijana wanapelekana sawa. Sasa cha kufanya sawa. Sasa hii ni chocho sawa. Inabidi wapange makamanda hapo sawa. Mmoja azungukie kule hivi. Akakae ile akakae kule nyumba nyumba sawa. Sawa. Alafu utaenda na mwingine huko. Maana ukiingia tu watakimbia.
Sawa.
Sasa ile ni chocho, inabidi mmoja akae kule, umeona?
Sawa, umeshamaliza.
Eh.
Sasa kamanda pale, zunguka kule. Yaani ukakae vizuri, kae attention, usifanye uzembe kama siku ile.
Sawa. Sawa boss.
Sawa? Na wewe tutaenda na mimi. Msifanye uzembe. Sawa? Tumefanya kazi ngumu ili tutimize malengo, sawa?
Sawa.
Wewe zunguka kule, alafu wewe tutaenda na mimi.
Sawa. Sawa.
Sitaki uzembe.
Sawa boss.
Sawa?
Sawa. Sasa mwenyekiti.
Kijana, nashukuru.
Sawa, fanyeni hivyo.
Sawa.
Eh, mmoja aende kule maana.
Sawa. Wewe subiri, kaa hapa usubiri majibu.
Ah, okay sawa, haina shida.
Wakitaka kukimbia utatusaidia. Sawa?
Haina shida.
Sawa.
Mwenyewe naweza hayo mambo.
Imeisha.
Ah, fresh fresh hapo.
Sawa. Okay.
Haya, leta.
Wauni. Wauni hapa tunasakwa kinoma yani. Sawa jomba. Mimi naona tungebuni mbinu. Sababu hapa tuko kama kigurupu fulani hivi.
Ni kweli.
Tunaweza tukabuni mbinu. Sababu nasakwa kinoma.
Siku na wewe tumekoswa pale.
Ah, ile siku sawa nimekumbuka.
Watu bwana wanataka.
Maisha, maisha,
Sasa nimeshaona wako hapa. Nenda sasa.
Mko chini ya ulinzi.
Kamata! Kamata!
Tumeisha.
Tumeisha jamani.
Tumeisha kabisa jamani.
Funga wote. Kamata, twende. Twende. Peleka huko. Twende, peleka ndani. Peleka ndani hapo.
Tusameheni jamani.
Twende, peleka ndani huko. Twende. Twende huko. Peleka ndani hapo. Peleka ndani, nimesema kamata, peleka ndani. Twende huko.
Simama twende. Twende.
Haya, sogeni pole pole. Sogeni tuwapeleke ndani. Sogeni. Sogeni twende. Sogeni twende. Peleka ndani. Peleka ndani kamanda pesa sasa uzembe. Twende, peleka ndani. Wamezoea sana.
maisha, maisha, maisha.
Za jioni.
Salama.
Habari yako?
Ni nzuri, mnaendeleaje?
Bora nimekuona. Hivi unavyoniona hivi usiku nimetoka hapo kwa kamata walifu sasa hivi tu. Nimewaagiza makamanda wamewapeleka ndani. Kwa hiyo hivi nakuomba njoo asubuhi uje uangalie vitu vyako kama je ni vyenyewe ambavyo tutakuwa tumevikusanya, maana nimeagiza wapelelezi wakavichukue. Sawa? Kwa hiyo wewe njoo asubuhi usifeli.
Sawa.
Sawa? Nashukuru sana dada.
Nashukuru sana.
Uwe mvumilivu.
Asante.
Asante sana. Asante.
Maisha, maisha, maisha ya kitaa. Maisha, maisha, maisha ya kitaa ni magumu sana maisha, maisha ya kitaa ni magumu sana maisha, maisha ya kitaa.
Maraba Kevi, kwema? Uko poa? Sasa mwanangu wewe, hivi una matatizo gani wewe Kevi? Unajua wale vibaka waliokuwa wanatembea nao mtaani kule wako gerezani yote. Ni pumbavu. Ujue nini wewe dogo? Babako mwisho wa mwezi huu anaingia hapa, na babako jinsi unavyomjua. Yule babako ni kisanga, yule ni mkali yule. Alafu mimi nakuelekeza masuala ya shule, wewe hutaki kunielewa. Unajiunga na vibaka kule mtaani, unategemea nini?
Asa baba, naomba unisamehe.
Wewe babako mwenyewe unamjua jinsi alivyo mkali. Sasa unategemea nini?
Baba, naomba unisamehe, naomba usimwambie kabisa, usimwambie kabisa.
Nisimwambie nini? Ulipokuwa unanisumbua wewe ulikuwa unaona mazuri.
Baba, naomba unisamehe,
Yaani umenisumbua wewe dogo, umenisumbua kila siku nahangaika na wewe nakwambia Kevi soma na kukuta upo na vibaka kule mtaani. Una shida gani wewe mtoto wewe?
naomba unisamehe.
Kwa nini unanitesa? Alafu sio babako mzazi. Babako akija yule ni kisanga, anaweza akaja akakugonga. Hutaki kunielewa, unajiunga na vibaka kule mtaani. Unajua kuwa itakuwa kisanga dogo.
Sasa baba nisamehe, sasa hivi nimejifunza, sasa hivi nitasoma kabisa, nimeelewa kabisa.
Umeelewa kabisa? Yaani mtoto mzuri siku zote usikiliza wazazi wake.
Kama umeelewa Kevi, kama umeelewa kweli, kama umeelewa utabadilika mwanangu. Na mimi napenda ubadilike, wewe usome, tunaelewana? Mimi nimekusamehe, sawa? Naomba usirudie tena hili jambo, sawa? Pamoja sana dogo. Tuelekee basi tukapata hata kinywaji huko, sio?
Maisha, maisha ya kitaa. Maisha, maisha, maisha ya kitaa ni magumu sana maisha, maisha ya kitaa.
Sasa shoga yangu, kwa mwenyekiti ndo hapa tumeshafika. Wewe ndo unapeleka mkoba au
Shoga yangu mimi sipeleki. Mimi naogopa.
unaogopa?
Ndio.
Lakini wewe ndo ulikuwa unamiliki huu mkoba.
Ndio nilikuwa namiliki, ila kurudisha mimi siwezi.
We. Sasa kama ulikuwa unamiliki wewe, mimi nilikuwa similiki. Wewe ndo ulikuwa unamiliki. Iwaje mimi ndo nipeleke wakati mtumiaji ni wewe?
Shoga yangu naomba nisaidie. Basi twende wote.
Twende wote. Aha, tukifika nani anaongea?
Tunaongea wote.
Basi sawa.
Watu wanadhulumiwa, maisha ya kitaa. Watu wanaomba kazi.
Odi.
Karibu.
Wa bwana mwenyekiti.
Karibu.
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi tu.
Habari ya jioni lakini.
Ah, ni nzuri tu.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Habari ya majukumu?
Mwenyekiti.
Ah, safi tu. Karibu.
Habari sasa hizi?
Ah, safi tu.
Kwema.
Sawa kabisa bwana.
Kwema.
Za majukumu.
Ah, ni nzuri tu.
Kwema kabisa.
Nzuri tu.
Si safi sana.
Karibu. Njoo kae huku kijana, njoo kae huku.
Asante sana.
Kwa mimi umeniacha peke yangu hapa.
Asante sana.
Ah, wewe njoo ukae huku, njoo ukae huku tangu mida hii.
Bwana salama kabisa.
Safi sana bwana mwenyekiti. Ndio.
Sasa bwana Peterson muda yule nakuja pale. Nikuja hivi kuangalia mtu hayupo. Nikasema nimpe taarifa kwamba kitu gani kimeendelea. Kakukosa bwana.
Bwana muda ule nilipigiwa simu ya ofisi.
Ndio.
Ikabidi niwahi kwa sababu ile simu ilikuwa ni ya dharura. Kwa nanihitaji niwahi kazini. Kwa ndo maana muda ule nikaondoka na sikukuaga mwenyekiti kwa sababu wenyewe ulikuwa na majukumu mazito pale kukamata wale vijana. Kwa hiyo nikaondoka. Sasa pale sikujua kama mlifanikiwa tayari kuwakamata wale watu au ilikuwaje pale
Ah. Bwana, mambo kwa kweli sio mabaya.
Sawa kabisa.
Tumefanikiwa kuwakamata wale wahalifu wote wanne, na hivi ninavyokuambia hivi nimetoka ofisini tumewafungia.
Watu
Sawa?
wako lock up pale.
Sasa hivi
Yaani hapa wako ndani.
we
Yaani uhakika kabisa.
Unajua nini mwenyekiti? Baada ya mdole mchana kuachana tu vile. Si nilisema kwamba tutaelekea wote tukawakamata wale wahalifu. Yaani ile ghafla pap napokea simu ya ofisini.
Niliona muda ule simu imeita.
Kwa hiyo nikapata dharura ya kurudi ofisini. Nikawa nafikiria sasa. Bwana Pitson na mwenyekiti na wale vijana wale, maana wale vijana waga ni ndwembe ndwembe sana wale, hawaeleweki wale.
ni wakorofi wale vijana wale, afu wakorofi kinoma.
Nikasema watafuzu kweli kuwakamata hao wahalifu?
Kwa kweli bwana, huwezi amini.
Wamewakamata.
Wale vijana leo wamefanya kazi na nilikuwa nyuma yao mpaka nikasema hapa wakileta tu michezo napiga fimbo.
Unapiga fimbo.
Hapo walikuwa wameshika fimbo.
Unaona, kwa hiyo nilikuwa nyuma yao. Nilikuwa nimeshika fimbo nimetandika watu leo sana. Leo.
Yaani bwana mwenyekiti, kwa hili jambo hili hongera sana bwana mwenyekiti.
Ala. Yaani hata hapo unavyoniona hivi. Kwa kweli wewe acha tu.
Yaani nimefurahi kutoka moyoni kusikia kana kwamba wale wahalifu wamekamatwa.
Sawa. Ndio.
Yaani hadi mimi sasa hapa najivunia kana kwamba kweli na mwenyekiti ambao anafanya kazi.
Hatukukosea kumchagua, hatukukosea.
Yaani ila kwa kweli
Hatukukosea.
Hatukukosea.
jamani, yani mtuombee tu. Hizi kazi ni ngumu.
Ni kweli, ni kweli.
Uishi milele chea, uishi milele bwana.
Bwana, kwa kweli yani nashukuru sana.
Kweli bwana.
Kazi ni ngumu kweli, lakini ujue nini bwana Chea?
Ndio.
Kila kazi ina changamoto yake.
Ndio.
Yaani kila kazi na misukosuko yake. Hamna kazi rahisi, na kazi ya kuwaongoza watu ni kazi moja ngumu.
Ngumu sana, ngumu sana.
Inahitaji moyo. Inaweza ikawa mtu mwingine anafikiria kule anasema, mimi nikiwa mwenyekiti mbana nitakuwa napeleka mambo hivi na hivi. Wapi baba? Yaani hii kazi inahitaji moyo, unajaribu vikwazo hapa na pale, lakini ukiwa na moyo tu basi unaweza kuwaongoza watu vizuri.
Kwa kweli bwana, mimi nashukuru.
Mwenyekiti, kwa hilo jambo umenifurahisha sana.
Tumepita hadi ofisini kwako pale, tukakukosa bwana, tukasema bwana Peterson rafiki yangu tumtembelee mwenyekiti hadi nyumbani, tukamjulie hali bwana.
Ndio. Kwa kweli mimi nashukuru. Na mmefika wakati mwafaka, naona mama atakuwa anaandaa. Mama Ino.
Sawa kabisa.
Chakula bado? Haya jamani, kaeni msubiri chakula, muda si mrefu kinafika. Sawa?
Okay.
Sawa kabisa bwana mwenyekiti.
Haya, asante.
Lakini mwenyekiti, haina shida. Sema unajua nini? Yaani hapa nilikuwa na ratiba kali sana.
Ndio.
Kwa hiyo naona ningewacha kidogo afu mimi nichomoke pale.
Hata mimi bwana mwenyekiti.
Lakini sawa, mimi nashukuru.
Bwana mwenyekiti.
Hapa ni nyumbani jamani.
Ukiangalia sasa hivi ni saa 2 bwana mwenyekiti.
Sawa?
Nitakuwa yani na zamu ya kuingia kazini usiku.
Mida kama ya saa 3:30 hivi. Kwa hiyo kwa chakula yani tuiye razi tu, shukrani
Basi
Kwa leo,
sana.
sawa, sio mbaya.
kwa leo mwenyekiti.
Sawa, na mimi hapa nimetulia hapa, nataka niangalie kwa taarifa ya habari hapa.
Sawa kabisa.
Unajua muda umeenda sana.
Hawaeleweki.
Lakini mwenyekiti, tunashukuru sana
Sijajua lakini.
Ndio.
kwa taarifa nzuri. Moyo wangu umefurahi.
Sawa.
Hapo mwenyekiti, nitaka kusahau.
Yaani hapa.